Tunafanyaje kuhusu Ana? Maana mimi sitaki kurudi tena kwa Kijo.
Kwa hiyo unatakaje? Eh? Unatakaje? Yaani Ana lazima arudi hapa. Kwa sababu hujaenda naye leba huyo. Unamuogopa. Si unanielewa?
Nakuelewa Dawini, lakini Kijo hawezi kubali mimi nimchukue Ana. Haiwezi kuwa rahisi.
Sasa rais wa kwake. Eh? Mbona miaka yote umekaa naye kashinda kuunganisha damu? Mtoto sio wake. Lazima aondoke. Hey.
Dawini, unaongea hivyo kwa sababu tu humjui Kijo. Natamani ungekuwa unamjua yule baba, usingekuwa unazungumza hivyo. Kijo hawezi kubali kuniona mimi namchukua Ana naondoka naye aniache hivi. Anaweza akaniua mimi au akatuua wote pamoja na Ana. Hawezi kubali. Yaani yuko tayari kufanya lolote. Labda hapa cha kufanya nimpigie yule msichana, alafu nimuulize kama hayupo, twende tukamchukue mtoto.
Yaani nikwambie kitu Jasmine, fanya vyovyote unavyoweza. Lakini yule mtoto ni wa kwetu sisi. Mambo ya baba tunajua baadaye. Baba unaweza kubadilisha muda wote. Kwa baba hata Mchina kaenda kula nyoka. Lakini mama abadilishwi, sisi ndio wazazi wake. Kwa hiyo vyovyote tutakavyofanya mtoto wa mikononi mwetu. Nafikiri umenielewa. Mambo ya damu sinaga mchezo. Piga hiyo simu.